Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wa Bongo wameweza kuchukua video ambayo Harmonize alikuwa akimuimbia Posh, video ambayo nimetoka kuletea Harmonize akimuimbia Posh, na Watanzania hapa wamekuja na kusema kwamba kwenye ile video Harmonize akimuimbia Posh, vile ambavyo alikuwa anaimba, watu wanasema kwamba ni madongo kwa Kajala Masanja na Paula. Ni madongo kwa Kajala Masanja na Paula. Unaona bwana, sasa sijui ni kwa nini watu wanasema hivyo, lakini ni kutokana na mistari ambazo Harmonize alikuwa anaziimba humu kwenye huu wimbo. Sasa mimi sitakuwa mwongeaji sana, tusikilize hapo huo wimbo alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho watu wamekizungumza.
Akasogea, tukaanza michezo ya truth or dare.
By the way, tuangalie jamani hapo video.
Cheza hiyo.
Si mtoto akasogea, tukaanza michezo ya truth or dare. Nikamwanza kumwongopea,
Mhm.
hatuwezi achana kama pair.
Uko
Mwisho mwisho akanipea.
unamwongopea? Aha.
Siwezi kuelezea maana mtoto kilichomtokea. Sema dadi na
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mbona kama hii michano ni kidongo cha kwenda kwa mtu, ila huyu bila hawa watu hawezi kabisa, Kajala na Paula. So manake hapo unaweza kuona watu wanasema Harmonize hizo mistari zake ni kama kidongo kwa watu fulani. Kidongo kwa Kajala Masanja pamoja na Paula. Huyu hapa anasema, anaenda mbali zaidi, anasema Harmonize bila Kajala Masanja na Paula hatoboi. Harmonize bila Kajala Masanja na Paula anapotea. Ndio maana sasa kila siku anafanya vitu kuwagusa wao. Unaona bwana. Sasa Harmonize mwenyewe pia alishagasema wale watu bila kumtajataja Harmonize hawawezi kuendelea kuongelewa, wakaacha kumuongelea. Sasa na yeye pia watu wanasema ameanza tena yeye pia kuwaongelea Kajala na Paula, na anasema kwamba bwana hapa mtoto akasogea nikajifanya nampenda kumbe namuongopea, nini nini sijui kilichomtokea sijui nini hasa. Posh Queen pia akawa anasema kwamba ha, kumbe ulimuongopea. Maana yake ni kwamba watu wanasema kutokana na hivyo vitu ambavyo Harmonize alikuwa anaviimba, maana yake ni kwamba ni vidongo kwa watu fulani. Ndio maana hata Posh anasema kwamba ha, kumbe ulikuwa unamuongopea Harmonize, anaendelea tu kuimba. Haya, au akaja akasema kwamba hizo picha za huyo mama na mtoto maanake hapa wameambatanisha na picha ya mama na mtoto, picha ya Kajala Masanja pamoja na Paula kwenye hii video ambayo Harmonize alikuwa akiimba. Sasa huyu hapa anasema za nini jamani hapo? Anasema kwamba acheni jamani kuwaibua watu ambao wametulia wana familia zao. Yakaja akasema kwamba hawezi kutoboa Kajala Masanja ni mrembo bwana, atatapatapa mno huyo Harmonize wenu. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize hawezi kutoboa pasipo kumuimba au pasipo kumsemasema, pasipo kumtajataja Kajala Masanja, pasipo kurusharusha vidongo vya hapa na pale kwa Kajala Masanja. Huyu hapa anasema Kajala ni mrembo sana, huyo mtu wenu atatapatapa mno. Huyu akaja akasema kwamba mahusiano ya kutwa makiki hayadumu na wala hayana heshima. Bora Marioo amemwekea heshima mpenzi wake, sio huyu kutwa kushikwa makalio hadharani. Sasa ameanza kuonesha na manyonyo. Naona bwana. Sasa huyu hapa anasema Posh Queen kutwa kushikwa makalio hadharani, mahusiano ambayo hayana heshima, mahusiano ambayo ni makikikiki, kudumu kwake waga ni vigumu sana, yanadumu kwa muda mrefu, kwa muda mfupi sana. So watu wanasema pia hivyo kwamba Harmonize jinsi ambavyo anaishi na Posh Queen ni kama vile hana malengo naye. Kwa hivyo muda wote saa yote huenda wakapigana chini, kwa sababu Harmonize anaonekana hamuheshimu kabisa Posh. Watu wanasema vitu ambavyo Harmonize anamfanyia Posh alikuwa havifanyi kwa Kajala. Yani ni watu wanachukulia kama Harmonize anamfanyia vitu fulani vya dharau sana Posh. Sasa sijui ile kumshikashika, kumnyonga nyonga fulani hivi, kama ambavyo alikuwa anamkabakaba na nini, watu wanasema eti Harmonize amekaa ki XX.
Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba ila Harmonize bado anampenda sana Kajala Masanja, ni vile tu hataki kuongea. Huyu ni muuza madafu Ikulu. Haya bwana. Yeye akaja akasema respect to Marioo, hamtumii mpenzi wake kwenye makiki wala kuonesha maungo yake ndani. So huyu hapa anasema respect kwa Marioo Totobadi kwa sababu yeye hamuhusishi kabisa Paula kwenye mambo yake ya muziki. Hamuhusishi kabisa Paula kwenye mambo yake ya muziki, kumfanyia makiki na mavitu kama hayo. Sasa tunasema kwa Harmonize yeye anamuhusisha mhusisha kivipi? Kwa sababu kama ni mavideo pia Marioo aga anapost akiwa na Paula. Sema labda ndo haya mavideo ya kujiachia achia na nini. Kama ambavyo tu Billnass na Nandy walivyo. Nandy aga anataka mavideo kama hayo, lakini Billnass ni mtu fulani mwenye aibu sana. Kwa hivyo nakuta hayafanyi hayo mambo ambayo Nandy anataka kuyafanya. Huyu akaja akasema kesho penzi likifa atakuja kuambiwa nyimbo ilikuwa yake, hakujua. Unaona bwana kwamba kesho penzi likija kufa, maana yake Harmonize atamwambia Posh Queen kwamba hiyo nyimbo ambayo nilikuwa nakuimbia siku ile baby, ilikuwa ni yako ile, sema tu ndo hivyo haukujua. Unaona bwana, sema tu ndo hivyo haukujua. Inawezekana eh? Lakini Harmonize hapana, Harmonize ana vitu vingi sana. Endapo akimwacha mwanamke kitendo tu cha kuingia studio na kumtolea wimbo ni dakika 2 tu. Tuliweza kuona kipindi ambapo ameachana na Kajala Masanja, jamaa akaingia studio na kutoa wimbo dakika yani ni chap chap, jamaa mafaili yake aga yapo. Unakuta hata huyo Posh Queen tayari kuna kawimbo kake ambako katungiwa siku tu akijiachia hivi akajichanganya, wimbo unatolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila ili jamaa lijinga. Akaja akasema michano kama michano, kwa sababu kwamba kama mimi tu nisipopata siku mbili sioni mbele. Huyu akaja akasema huyu arudi tu kwa Kajala Masanja, maana kila show anamtaja. Kwa sababu kwamba yani moyoni anatembea na Kajala na hatomsahau hadharani, kwamba na hatomsahau hadharani, wanajiliwaza na Poshi, yani anaona, yani unaona kabisa wanajiliwaza, sio penzi hilo. Tayari kweli kweli.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.